Bandari ya Tanga imepokea meli kubwa iliyobeba shehena ya mbolea aina ya ammonium nitrate yenye ujazo wa tani 4500, ikiwa ni mfululizo wa meli kubwa zinazotia nanga katika bandari hiyo mara baada ya maboresho makubwa yaliyofanywa na serikali kwenye bandari ya Tanga. Akizungumza wakati wa mapokezi ya meli hiyo kubwa ya mizigo, kaimu meneja wa bandari ya Tanga Peter Milanzi amesema kuwa mapokezi ya meli hiyo kubwa ya mizigo aina ya Nesrena iliyobeba mbolea ambayo hutumika kwenye maeneo ya migodi itasafirishwa katika migodi ya hapa nchini na nje ya nchi katika nchi za Kongo na Zambia. Hapo mapokezi ya meli hiyo ni mfululizo wa meli kubwa kutia nanga katika bandari ya Tanga mara baada ya maboresho makubwa ya kimkakati ya ujenzi wa bandari hiyo yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na tuko hapa leo kwa sababu tuna meli ambayo imeleta ammonium nitrate, inaitwa Nesrena, na hii meli imekuja bandari ya Tanga kama sehemu ya mfululizo wa mafanikio makubwa yaliyopatikana baada ya maboresho makubwa ya kimkakati yaliyofanywa na serikali, na ili kujengea bandari hii uwezo ili iweze kuhudumia meli kubwa gatini. Kama mnavyojua, zamani tulikuwa tunahudumia meli kama kilomita 1.7 hivi, alafu tukawa tunatumia matishari. Hali hiyo ilikuwa inaleta gharama kubwa kwa wateja na kwa uendeshaji wa bandari. Lakini kutokana na maboresho haya sasa meli zinakuja moja kwa moja gatini, na hiyo inaondoa kabisa ile swala la gharama kubwa ambayo walikuwa wanapata wateja na upande wa bandari pia. Sasa maboresho haya ambayo yamekamilika mwezi Agosti mwaka huu ni mafanikio makubwa kwa bandari ya Tanga, kwa TPA na Tanzania kwa ujumla. Sasa bandari hii sasa ina uwezo wa kuhudumia meli kubwa gatini. Sasa tunawashukuru wateja wetu Simba ambao wenyewe pia wamechangia kwa vikubwa sana kuhakikisha kwamba bandari ya Tanga inafunguka, wanaleta meli, na hivyo meli hii ni kama ya tatu kwa upande wao. Na sisi bado tunataka kuhakikishia wateja wetu kwamba tuko tayari na tumejipanga vizuri kuwahudumia, na tunaomba watu badala ya kwenda kwenye bandari za mbali waje hapa Tanga. Sisi tuko tayari kuwahudumia, na kama mlivyoona meli hii imekuja kufunga moja kwa moja, haijasubiri mahali popote. Sasa hii ni faida kubwa hata kwa wafanyabiashara, kwa sababu gharama zile za uhudumiaji wa meli zinapungua. Tunaishukuru sana serikali ya Mheshimiwa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuhakikisha kwamba mradi wa maboresho unafanyika kwa mafanikio makubwa, na meli hii ni matunda ya maboresho hayo. Kwa sababu pia serikali baada ya kuwekeza inatarajia matunda au matokeo mazuri au matokeo chanya kutokana na ule uboreshaji wa bandari hii. Kwa hiyo ujaji wa meli kama hii ni sehemu ya zile returns ambazo serikali itapata au faida itapata kutokana na uwekezaji mkubwa uliofanyika.
Na kimsingi napenda tu kufahamisha umma kwamba meli hii tunaiona hapa ambayo inaitwa MV Nesrena ni meli ambayo imepakiwa shehena tani 4500 za shehena inaitwa ammonium nitrate na imepakiwa katika bandari ya moja, bandari ya Rusi inaitwa St Petersburg. Na shehena hii tumepokea kwa ajili ya kuisambaza ndani na nje ya Tanzania katika nchi za Zambia pamoja na DRC. Kama unavyofahamu, ujio wa meli hapa umefungua fursa kubwa kwa kampuni yetu, kwa kuwa hii ni meli yetu ya nne kuipokea kupitia bandari ya Tanga. Na kama kampuni yetu ya Simba Terminals, meli ya kwanza ilikuwa ni mwezi wa pili tulipokea hapa ikiwa na tani 7,000 za bidhaa hiyo hiyo ammonium nitrate. Lakini pia tulipata nafasi ya kupokea meli nyingine ya mwezi wa tatu ilikuwa imepakia tani 5,500 ya bidhaa hiyo ya ammonium nitrate, ambayo makusudi yetu na lengo letu ilikuwa ni kupeleka pia katika wateja wetu ambao wako nchi jirani pamoja na ndani ya Tanzania.